Baada ya hapo tena nikaonyeshwa wachungaji wengine ambao walipelekwa kuzimu ya moto, ambao wao walikuwa wanahubiri vizuri maneno ya Mungu kwamba watu wasitumie madawa ya kichawi au vitendo vya kishirikina vya kutumia madawa kwa ajili ya kujikinga dhidi ya mashetani. Lakini kumbe wao wenyewe walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji na kuchukua madawa kwa siri bila washirika wao kujua, wanazindika kaya zao. Lakini washirika wenyewe wakawa wanajitahidi kuishi maisha masafi sana na jinsi wanavyohubiriwa, baadhi yao wakapata neema ya kwenda mbinguni. Lakini wachungaji hao sasa wakawa baadhi yao wamejiwekea malengo ya kwamba siku wakiona wanataka kufa watatubu dhambi zao kwa jina la Yesu Kristo, alafu sasa watakufa katika Bwana, wataingia mbinguni. Na baadhi yao wakapata neema ya kutubu hizo dhambi wakati walipogundua wanataka kufa. Wakatubu hizo dhambi, lakini hawakusamehewa kwa sababu walipokuwa duniani walikuwa wanaishi maisha ya kukufuru, wanafanya dhambi za kukusudia, wanafanya uovu wa kukusudia kabisa, wakiwa wamejipangia kwamba watakuja kutubu wakati wanataka kufa. Sasa kwa sababu hiyo Bwana Yesu hakuwasamehe, aliwahukumu kwenda kuzimu ya moto. Kwa hiyo na wewe mchungaji ambaye uko duniani, kama unayaishi maisha ya namna hiyo, au Mkristo yoyote unaishi maisha ya kufanya dhambi kwa siri za kuambatana na vitendo vya kichawi vya kishirikina, kwamba unatembea na hirizi au unazindika kaya yako, alafu umejiwekea malengo ya kwamba siku kitaka kufa utakuja kutubu, ujue hautakuja kusamehewa. Neema hiyo ipo kwa watu ambao hawajamjua Mungu, ambao huwaga wanaokoka wakati wanataka kufa, wanamwamini Yesu na kutubu dhambi zao, basi huwaga wanasamehewa na kuokolewa kwa kupewa neema ya kuingia mbinguni. Lakini kwa wewe ambaye ni Mkristo unalijua neno la Mungu, ukifanya hivyo umekusudia kwamba utakuja kutubu wakati unataka kufa, basi hautasamehewa kwa sababu ulikuwa unaishi maisha ya kukufuru mbele za Mungu. Maana Bwana Yesu alinionyesha hao wachungaji na baadhi ya Wakristo waliokuwa wanayaishi maisha ya namna hiyo katika ulimwengu wa roho. Baadhi ya wachungaji hao walionekana wamevaa mavazi meusi, na baadhi ya Wakristo hivyo hivyo, kulingana kufuru nyingi walizokuwa wanazifanya za dhambi za namna hiyo kwa kurudia rudia. Lakini wengine walionekana wamevaa mavazi yenye madoadoa, yani yana madoa meusi na meupe. Sasa kwa sababu hiyo sasa ukawa ni ushahidi wa kuwahukumu basi pia ya kwamba maisha yao yalikuwa ya namna hizo. Kwa hiyo mavazi ya madoadoa kwa Mkristo ambaye yuko hai duniani, ukiota ndoto hata umevaa mavazi ya namna hiyo, mara nyingi huwa yanamaanisha kwamba unaishi maisha ya uvuguvugu, yani uko kwa Mungu na dhambi pia unafanya. Sasa unaishi maisha matakatifu, baadaye unafanya dhambi. Sasa jiepushe na maisha ya namna hiyo, uamue kuishi maisha makamilifu na matakatifu, ndipo utakapopata neema na kibali zaidi cha Mungu ili uje kuingia mbinguni. Kwa hiyo hao wachungaji wakahukumiwa kwenda jehanamu kwa sababu hizo. Lakini baadhi ya wachungaji hao walikufa katika hali hawajazitubia hizo dhambi zao, vifo tu vya ghafla, wakajikuta wanapelekwa kuzimu ya moto, na baada ya hapo hawana neema tena ya msamaha wa dhambi, na hata wanapoomba msamaha kule kuzimu hawasikilizwi, hawana neema tena ya kusamehewa. Maana mtu akisha kufa, basi kama alikuwa amekufa katika maisha ya dhambi, hana neema ya kusamehewa tena, ajapoomba msamaha au ajapotubu kwa jina Yesu hasamehewi tena. Kwa hiyo wale wako kule kuzimu ya moto, na baadhi ya Wakristo wengine pia waliokuwa na maisha namna hiyo, waliokuwa wanaenda kwa waganga wa kishirikina ambao walikuwa wanafanya uchawi kwa siri, halafu wako kanisani wanamtumikia Bwana Yesu, wakafa kabla hawajatubia hizo dhambi, basi wakajikuta wameenda jehanamu hivyo hivyo, yani kuzimu ya moto kwa sasa, ambayo inaiita jehanamu, lakini kuzimu ya moto kwa sasa, maana upo moto mwingine ndani yake, hamuna watu, unasubiri hukumu ya mwisho. Sasa baada ya hapo nikaonyeshwa tena baadhi ya Wakristo wengine ambao walipelekwa kuzimu ya moto, kwa sasa wako kuzimu ya moto baada ya kufa duniani, miili yao ikazikwa, roho zao zikapelekwa kuzimu ya moto. Wako uchi wa mnyama, wanaunguzwa na moto katika kuzimu ya moto, kwa sababu walipokuwa duniani walikuwa ni wachoyo wa kutoa mali zao, na wengine walikuwa tu wanalalamika ya kwamba ni kwa sababu hawakufundishwa na wachungaji wao namna ya kumtumikia Mungu vizuri. Kwa hiyo wengine wako kule kuzimu ya moto wa Kristo ambao walikuwa hawatoi mafungu ya kumi kikamilifu. Yaani kitu chochote ambacho Mungu anakubarikia, iwe ni fedha, iwe ni mali za namna zozote zile Mungu amekubarikia, natakiwa utoe mafungu ya kumi ndipo utumie. Hata kama kulikuwa na sherehe ya harusi umezawadiwa zawadi zile, unatakiwa uzitathmini, uzitolee mafungu ya kumi. Kama ni ya fedha uzitathmini uthamani wake, utoe mafungu ya kumi.
Kama unaona labda ni vyombo vya thamani, kuna namna utatathmini tu utoe mafungu ya 10, ndipo uende kuvitumia vile vitu. Hata kama ni fedha zile zinazoambatanaga na maneno ya rambirambi, labda umefiwa, watu wamekuja kukuhani, alafu umetoa fedha, zile fedha unatakiwa uzitolee mafungu ya 10. Usiseme ni kwa sababu nimefiwa sasa nimepewa fedha hizo siwezi kuzitolea mafungu ya 10. Hapana. Yesu aliniambia na hizo zinatakiwa unazitolea mafungu ya 10, alafu unazitumia kwa mahitaji hayo yanayotakiwa zihusike nayo. Haina shida, lakini utoe kwanza mafungu ya 10. Kwa hiyo zawadi yoyote ile ya mali unayopewa au kitu unachokipewa, jitahidi kutathmini na kukitolea mafungu ya 10. Kwa hiyo kuna Wakristo wako kuzimu ya moto kwa sababu walikuwa hawatoi mafungu ya 10, na wengine waliwalalamikia wachungaji ya kwamba hawakutufundisha vizuri, na hao wachungaji sasa na wenyewe ambao walikuwa hawafundishi vizuri habari za utoaji, niliwaona wakiwa kuzimu ya moto, na wenyewe wana mateso kwa sababu walisababisha Wakristo wengine wasijue namna nzuri ya kumtolea mafungu ya 10 Mungu. Yaani nikagundua ya kwamba katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho Bwana Yesu aliniambia kwamba mtu akifanya dhambi hata kama hajui ya kwamba ni dhambi ameifanya, lakini amefanya dhambi, basi hiyo pia inaweza kumhukumu kwenda kuzimu ya moto. Kwa hiyo ni vizuri wewe ambaye umefahamu habari kama hizo, utubu, Mungu akusamehe dhambi hizo ulizokwisha kuzifanya, hata za kutokujua au ambazo ulizifanya kwa kukusudia. Kama uko hai, zitubu na kuziacha kabisa, lakini usiendelee kufanya dhambi za kimakusudi, za kukufuru tu kimakusudi, unajua ni kosa alafu unalifanya. Uachane na hizo dhambi, usiishi maisha tena ya dhambi, ishi maisha matakatifu ili uje kumaliza safari yako vizuri, uingie mbinguni. Na wengine nikawaona kuzimu ya moto kwa sababu wao walipokuwa duniani walikuwa wanakwepa kushiriki michango kanisani ya kazi za Mungu. Walikuwa hawapendi kufanya hivyo. Kwa hiyo Yesu akaona ya kwamba walikuwa ni wachoyo, hawakutaka kumpa mali zao kwa ajili ya kumtumikia, akawahukumu kwenda kuzimu ya moto. Kwa hiyo jihadhari wewe Mkristo ulioko duniani, ishi maisha ya kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa nguvu zako, kwa mali zako na kwa namna mbalimbali, kwa bidii nyingi, ukijibidisha, ukijua unafanya kwa ajili ya Bwana, basi usije ukahukumiwa kwenda kuzimu ya moto kwa sababu ya uzembe au kwa ajili ya uchoyo wa kutokutoa mali zako kwa ajili ya kumtumikia Bwana Yesu. Kwa hiyo na hao wakajikuta wamekufa vifo vya dhambi hivyo bila kutubia dhambi zao, wakahukumiwa kwenda kuzimu ya moto. Nikashangaa kwa hilo. Kwa hiyo jitahidi michango inapotangazwa kanisani, shiriki kwa kadri ya neema za Mungu anavyokuwezesha kulingana na uchumi wako ulivyo. Mtolee Mungu mali zako kwa ajili ya Kristo, maana unamrudishia Bwana. Fanya tu kwa ajili ya Bwana, ukijua unayafanya kupasayo kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, utapata baraka mbinguni na duniani pia utabarikiwa, kuliko kuacha kufanya kabisa. Mungu atakuona wewe ni mchoyo usiyetaka kutoa mali zako kwa ajili ya kumtumikia. Nikayaona hayo hivyo, nikashangaa watu wanaunguzwa hivyo kwa sababu ya dhambi za uchoyo. Baada ya hapo tena nikaonyeshwa tena Wakristo wengine wakiwa kuzimu ya moto wanaunguzwa na moto kwa viwango vya juu sana, kwa sababu walipokuwa duniani wao walikuwa wananyoa denge, wananyoa funky, wananyoa mtendo wa jogoo, unaitwa mtindo wa jogoo au funky ile. Kwa hiyo ni dhambi kwa wewe Mkristo kuchora michoro yoyote katika kichwa chako au katika mwili wako. Kama umesikia ushuhuda, acha kabisa, usirudie hizo dhambi. Maana kuna Wakristo wako kuzimu ya moto kwa sababu hiyo, walihukumiwa kwa sababu walikuwa wananyoa mtindo wa jogoo na denge hizo, yani funky. Denge kiujumla ni mojawapo ya funky hiyo. Basi jihadhari, nyoa tu kawaida, punguza nywele zako kwa kadiri Mungu atakavyokujalia. Kama Mungu amekupa nywele ndefu na unaona uishi nazo hivyo hivyo, basi ishi nazo, lakini ukiona uzipunguze, punguza, lakini usizisuke pia. Bwana Yesu aliniambia kusuka nywele ni dhambi kabisa. Kuna wanaume ambao wanasukaga rasta niliwakuta kuzimu ya moto na kadhalika. Kuna wanaume ambao wanavaaga hereni na ni Wakristo, niwakuta kuzimu ya moto. Nilikuta pia baadhi ya Wakristo ambao walikuwa ni wanaume duniani, lakini roho zao ziko kuzimu ya moto, kwa sababu pia walipokuwa duniani walikuwa wanavaa mavazi ambayo yanaachia robo ya makalio nje. Mavazi mengine waliokuwa wanayavaa yanaachia nusu ya makalio nje, ni dhambi. Kwa hiyo kwa sababu hizo wakahukumiwa kwenda kuzimu ya moto. Na wengine ni kwa sababu walikuwa wanajikirimu walipokuwa duniani na kujichora michoro mbalimbali ya picha kwenye miili yao. Na wewe kama uko hai, tubu hizo dhambi na kuziacha kabisa. Kama picha zingine za hizo kuisha kujichora hazifutiki, basi wewe tubu, lakini usirudie tena kujichora, na jitahidi kuishi maisha matakatifu, basi utakuja kuingia mbinguni.
Na baadhi ya wengine wa Kristo ambao niliwakuta wako kuzimu ya moto ni wanawake ambao walikuwa wanavaa wigi na kusuka nywele zao na kupaka wanja, kuvaa hereni na kuvaa shanga za aina zozote zile ni dhambi. Kuvaa rozari pia ni dhambi, hata kusali rozari pia ni dhambi, rozari ya aina yote ile, hata kama ni ya Bikira Mariamu ni dhambi kabisa kusali rozari. Kwa hiyo kuvaa rozari pia ni dhambi. Kuvaa bangili kwenye mikono ni dhambi, na kuvaa shanga za kwenye kiuno ni dhambi kabisa. Kwa hiyo hairuhusiki. Bwana Yesu aliniambia kwamba niwashuhudie watu walioko duniani wa Kristo na watu wengine ambao wako tayari kumwamini Bwana Yesu, ya kwamba wakimwamini Bwana Yesu wasivae hizo shanga za aina zozote zile. Ni dhambi kabisa Mkristo kuvaa shanga na kupaka rangi kwenye makucha na kupaka rangi kwenye midomo na kupaka wanja, hizo ni dhambi kabisa, na kujipaka rangi kwenye miili ni dhambi kabisa. Kwa hiyo jitahidi kuachana na hayo, wewe uliyesikiliza huu ushuhuda. Kwa hiyo hayo ni makosa, usiyaishi tena. Kuna baadhi ya Wakristo wako kuzimu ya moto, wengine walikuwa ni wake wa wachungaji, wengine walikuwa ni wachungaji wanawake, tena wengine ni maaskofu wako kuzimu ya moto kwa sababu ya mapambo. Na wengine walikuwa wanasema ya kwamba baadhi ya watu walioko kule kuzimu ya moto wa Kristo wanasema wachungaji wao walikuwa wanasema ya kwamba habari za mapambo zilikuwa ni injili za kizamani, kwa hiyo kujipamba si dhambi. Kwa hiyo wakawa wanajipamba. Basi kwa sababu hizo wakajikuta wako kule wanalalamika hivyo, na baadhi ya wachungaji wao wako huko kuzimu ya moto ambao walikuwa wakiwafundisha hivyo. Kwa hiyo na wewe mchungaji usifundishe watu kujipamba, ni dhambi, na usiache kulifundisha hilo kwa kuhofia ya kwamba baadhi ya Wakristo watatoka kanisani wasio wanakuja kuabudu kwenye hema ya Mungu. Hapana, wewe waombee tu Mungu awasaidie wayaishi maneno ya Mungu, wafundishe. Mungu mwenyewe atawajalia kubadilika. Cha muhimu tu wewe uwafundisha, basi hautakuwa na hatia, lakini mapambo ni dhambi. Lakini pia nitasoma maandiko mafupi kwenye kitabu cha Kutoka 33 ule mstari wa 4 mpaka wa 6 kwa habari za mapambo hayo au kujipamba. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 4 hadi wa 6. Mstari wa 4 unasema, watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hakuna mtu aliyevaa mapambo yake. Mstari wa 5 unasema, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni mapambo yenu ili nipate kujua nitakavyowatenda. Mstari wa 6 unasema, basi wana wa Israeli wakavua mapambo yao tangu mlima Horebu na mbele. Kwa hiyo wakavua yale mapambo yote kwa sababu yalisababisha ghadhabu za Mungu kati yao. Kwa hiyo na wewe Mkristo jitahidi kuyaishi maisha yaliyo matakatifu, achana mambo ya mapambo, ni dhambi kabisa. Baada ya kuyaona hayo nikashangaa kabisa tena kuona ya kwamba wale ambao walikuwa wakivaa vimini wanawake, vimini vile ambavyo ni sketi fupi zinazokuwa na urefu wa kufika mapajani au kwenye magoti, alafu wakahukumiwa sasa kwenda kuzimu ya moto. Na hivyo vimini wengine walikuwa wameviwekea na mipasuo. Walipokufa katika dhambi hizo hawajazitubia, wakahukumiwa kwenda kuzimu ya moto. Na nikashangaa sana kwa jambo hilo. Kwa nini sasa ilikuwa hivyo? Bwana Yesu akasema ni dhambi kabisa. Kwa hiyo hata mipasuo iliyo wazi kwenye mavazi ya wanawake haitakiwi kuwekwa. Mjitahidi tu nyie mlioko hai bado duniani, muvae mavazi ya heshima mapana yasiyobana miili sana, mapana mazuri ya heshima ya kistaarabu, lakini msiweke pia mipasuo. Na baadhi ya wanawake wengine nikaona walikuwa wamechora michoro ya maua mbalimbali kwenye vitovu vya miili yao, kwenye matumbo na kwenye miili yao kiujumla, na wenyewe wakafa katika dhambi hizo hawajazitubia, walihukumiwa kwenda kuzimu ya moto. Kwa hiyo ni dhambi pia hata kupasi nywele na kupaka piko katika nywele ni dhambi. Usipake piko kabisa. Nywele hizo Mungu alizokupa hivyo hivi zilivyo, wewe ishi nazo hivyo, ukinyoa zipunguze tu, lakini usichore pia mchoro wowote wa picha ya kitu katika kichwa chako. Basi Mungu akujalie kwa hayo. Na baadhi ya wanawake wengine niliwaona kuzimu ya moto wamehukumiwa, na walikuwa ni Wakristo. Walipokufa duniani roho zao zikapelekwa kuzimu ya moto, kwa sababu walipokuwa duniani walikuwa wanavaa suruali. Kwa hiyo Bwana Yesu akaniambia kuvaa suruali ni dhambi. Japokuwa kuna baadhi ya wachungaji wanasema kuvaa suruali si dhambi, lakini Bwana Yesu aliniambia kuvaa suruali ni dhambi. Kwa hiyo ni vizuri ulisikilize neno la Mungu ubadilike ili uje kwenda mbinguni kuliko kwenda kuzimu ya moto kuteseka milele yote. Alafu ni kwa sababu tu ya mavazi. Ni hasara ambayo utaipata wewe mwenyewe ambayo hakuna faida. Kwa hiyo jihadhari, ujiepushe na mambo kama hayo. Kwa hiyo kupaka pia rangi kwenye makucha nimekwisha kusema ni dhambi. Baada ya hapo tena nikapelekwa eneo jingine ambalo nilienda nikaonyeshwa baadhi ya Wakristo ambao walikuwa ni viongozi, walikuwa wanahubiri Injili, wengine walikuwa ni wachungaji, lakini sasa wakawa wamekufa katika dhambi zao mbalimbali, wakajikuta wamehukumiwa kwenda kuzimu ya moto. Nikapelekwa eneo jingine ambalo nilikuta kuna watu ambao walikuwa wanasali rozari, wanaitwa masista. Walikuwa wanasali rozari za Bikira Maria, wakisali namna mbalimbali ya sala za rozari wakiwa duniani, na wengine ni ambao walikuwa wanaomba sala kwa wafu waliokwisha kufa, yani hao wachungaji pamoja na hao masista walikuwa wanasali wakiomba kwamba watu waliokwisha kufa wawasaidie maisha yao na kuwatendea, au wanawaombea pia wale watu waliokwisha kufa ya kwamba wasamehewe dhambi huko waliko toharani. Lakini Bwana Yesu aliniambia kwamba katika ulimwengu wa roho wa kuzimu hakuna sehemu inaitwa toharani, na kule mbinguni hakuna eneo linaloitwa toharani. Na pia kuwaombea watu waliokwisha kufa ni dhambi. Lakini pia kuomba ya kwamba watu waliokwisha kufa wasamehewe dhambi zao ni makosa. Kwa hiyo huruhusiwi kuwaombea watu waliokwisha kufa kwamba wasamehewe dhambi, hapana kabisa. Lakini pia kuwaomba watu waliokufa wakusaidie kwa mahitaji ya kibinadamu au wakuombee wao katika ulimwengu wa roho. Wewe unaomba ya kwamba wakusaidia akina Bikira Maria au akina Yusufu watakatifu wanaotajwa kwenye Biblia waliokwisha kufa au akina Petero, ni dhambi. Bwana Yesu aliniambia kila jambo tuombe kwa jina la Yesu, lakini tusiombe kwa watu waliokwisha kufa ya kwamba watusaidie sisi tulioko huku duniani. Hapana. Lolote unalohitaji kutendewa na Mungu, omba kwa jina la Yesu kwa imani, na kwa moyo wa imani hiyo Mungu atakutendea. Roho ya Mungu iko duniani, itakuongoza na kukusaidia na kukufanikisha katika maisha yako ukiomba kwa jina la Yesu. Lakini sio kwamba uombe watu waliokwisha kufa kwamba wakusaidie au wakutendee chochote kilicho chema. Hapana. Kwa hiyo kufanya hivyo ni dhambi kabisa na ni makosa. Basi nikawaona hawa watu waliokuwa wakisali rozari huku duniani ambao ni masista na baadhi ya mapadiri na baadhi ya maparoko na makardinali, hata mapapa wengine wako huko. Sasa wanapata mateso makubwa, na baadhi ya wachungaji ambao pia walikuwa wanavaa rozari, wanavaa na mikufu mbalimbali wakiomba kwa kutumia hiyo mikufu. Basi na wenyewe nikaona wamehukumiwa na kupelekwa kuzimu ya moto, na mateso yao ni makubwa zaidi ya wachungaji kule kuzimu ya moto. Wanaumizwa kwa viwango vya juu kwa sababu waliomba kwa kutumia mikufu ya kichawi au rozari za kishirikina, au wengine hao waliokuwa na sali rozari za Bikira Maria. Na pia Bwana Yesu akaniambia kwamba kule mbinguni pia Bikira Maria hahusiki na kuwaombea Wakristo walioko duniani. Hapana, yeye kule na yeye anahusika na ibada za kumwabudu Bwana Yesu. Kwa hiyo watu wasitumaini ya kwamba wanaomba kwa Bikira Maria atawasaidia chochote. Kwa hiyo wakiomba hivyo watafanya dhambi na pia hawasaidii chochote, na ni makosa kuomba kwa wafu wakusaidie au ya kwamba unawaombea wasamehewe. Kiufupi niliambiwa hivyo na Bwana Yesu. Kwa hiyo nikawaona hao wanateswa katika kuzimu ya moto, hao wachungaji waliokuwa wanatumia mikufu au rozari za kishirikina kuomba, huku wanaomba wanataja jina la Yesu, kumbe wanatumia ile mikufu kufanya miujiza kwa nguvu za kishetani kimafumbo. Jamani, mimi si hukumu namna ya mafunuo ya watu wanavyoitwa na Mungu, lakini nazungumzia wale ambao walikuwa wanafanya hivyo kwa siri, wakijua ile mikufu yao ilikuwa na nguvu za kishetani. Lakini pia hata kuvaa mikufu kwa Mkristo yoyote ni dhambi na aina zozote za shanga. Bwana Yesu aliniambia hivyo, kwa hiyo ni makosa pia. Kwa hiyo wakawa wanaunguzwa kwa kuyeyushwa sana, wanalia mno, wanatamani waje duniani ili waje watubu dhambi zao na kuishi maisha mapya na kutumika kwa uzuri. Wanaambiwa hawana neema tena. Mtu akisha kufa ni amekufa, akishapelekwa kuzimu ya moto haruhusiwi tena kutoka kule, kwa sababu amekwisha kuhukumiwa kwenda kule, anasubiri hukumu ya mwisho. Kwa hiyo wale wanaosubiri tena hukumu ya mwisho, hao wachungaji na hao mapapa na hao makardinali na maparoko na mapadiri na hao masista ambao walikuwa wanasali rozari na kuomba Bikira Maria wasaidie na kuomba kwa watakatifu, sasa wako kule wanasubiri kupelekwa tena katika moto wa buluu ambao utakuwa na mateso makubwa zaidi maishani mwao katika ulimwengu wa roho.
wa hukumu ya mwisho watakapohukumiwa katika siku ya Kiyama. Kwa hiyo jihadhari wewe ulioko duniani, usisali tena rozari na usiombe kwa wafu. Kwa hiyo nikawaona hao wameenda huko, na wengine wachungaji ambao huwa walikuwa wakitumia nguvu za kichawi kufanya miujiza. Wengine wanaombea watu kwa kuwapuliza, wanatumia nguvu za kichawi. Sikatai ya kwamba Mungu akikufunulia wewe mtumishi wa Mungu uombee watumishi wa Mungu kwa kuwapuliza au kwa kutumia mafuta ya upako au mafuta ya mizeituni au maji ya baraka ambayo nasikiaga yanaitwa maji ya baraka kufanya miujiza. Sikuhukumu ya kwamba unafanya makosa. Hapana, kama ni Mungu amekufunulia sikuhukumu. Lakini niliambiwa na Bwana Yesu ya kwamba wapo wachungaji duniani wanatumia mafuta ya mizeituni na ya upako na maji ya baraka na chumvi za kinabii na vitambaa vya kinabii kufanyia miujiza, lakini kumbe ni kwa mkono wa shetani, huku akilitaja jina la Yesu kama fumbo la kujificha, huku wanahubiri habari za Yesu na kuzifundisha vizuri, lakini wao wenyewe kumbe wamejaa uchawi wa nguvu za giza, alafu wanatumia uchawi huo kufanya miujiza kwa uwezo wa nguvu za mashetani. Kwa hiyo hao wa namna hiyo niliwakuta kuzimu ya moto wamehukumiwa, na baadhi ya wengine walioko duniani Mungu aliniambia nishuhudie ya kwamba waache kutumia nguvu za kishetani kufanya miujiza, ila badala yake watubu na kuachana hizo dhambi, alafu wao wanaomba kwa jina la Yesu. Mungu atakuwa anafanya miujiza, anawaponya watu wake, anawabariki, anawatendea yale wanayoyahitaji kwa kadri ya jinsi wanavyowaombea Wakristo wengine. Kwa hiyo ndivyo nilivyoambiwa na Bwana Yesu. Lakini mimi sikuzuilii kutumia hivyo vitu kama Mungu mwenyewe amekufunulia. Lakini Bwana Yesu aliniambia kuna wachungaji wanatumia vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wewe Mkristo unaishi duniani, ishi kwa tahadhari. Unapoona mchungaji anatumia mafuta ya upako au vitambaa hivyo au chumvi au asali au anatumia namna yoyote ile ya kitu chochote kufanyia muujiza tofauti na jina la Yesu, basi omba Mungu akufunulie kuona kama anatumia nguvu za kishetani. Achana kushirikiana na huyo mtu, maana anaweza akakupeleka kuzimu ya moto, akakuunganisha na mikataba ya kishetani, ukajikuta unazulika. Baada ya kuyaona hayo nikasikitika sana, lakini mimi namshukuru Mungu, maana Mungu alinituma niwaambie watu ya kwamba kwa kila jambo waombe kwa jina la Yesu na Mungu atafanya. Hata mimi huwaga naomba kwa jina la Yesu ninapoombea watu au napokuwa katika kufundisha nafundisha, lakini nikiomba naomba kwa jina la Yesu, situmii vitu vingine kama hivyo, na Mungu huwa anahusika kwa ajili ya kuwasaidia watu wake, maana ukiomba Mungu ndiye anatenda kwa kadri ya vile anavyokutumia na jinsi anavyojidhihirisha kwa kuwasaidia watu wake. Na baada ya hayo tena nikapelekwa eneo jingine, nikaonyeshwa ya kwamba kuna watu wako kuzimu ya moto kwa sababu walipokuwa duniani wao walikuwa ni washabiki wakubwa wa kushabikia vilabu vya mipira au timu za mipira duniani zinapokuwa zikicheza na kuzisemea maneno mbalimbali ya kubishana katika namna ya ushindani. Nikaambiwa na Bwana Yesu ya kwamba kushabikia mpira ni dhambi. Ndipo nikaonyeshwa katika ulimwengu wa roho wa kuzimu kule, ukatokea mwezi mkubwa sana katika anga la kuzimu. Katika mwezi ule nikatazama ya kwamba kulikuwa na nembo za mihuri ambazo zinawakilisha timu za mpira au vilabu vya mpira, yaani nembo kama ni Manchester, kama ni Simba au Yanga au timu fulani kulingana na jina lake na nembo inayotambulisha ile timu. Nikaona hiyo mihuri ya nembo zile. Nikaambiwa ya kwamba mipira ilianzishwa na shetani duniani, wala si mpango wa Mungu. Na pale wachezaji wanapokuwa wakicheza mpira uwanjani, huwaga pale wanafanya ibada, na pale ambapo washabiki wanalipia fedha kwa ajili ya kuingia uwanjani kushabikia mpira au kuangalia mpira, wanatoa sadaka kwa ajili ya kushiriki ibada ya kishetani, maana ibada pia hukamilishwa na sadaka katika ulimwengu wa roho. Basi nikaambiwa na Bwana Yesu ya kwamba ni dhambi. Niwaambie watu wote walioko duniani waache ushabiki wa mpira. Wale ambao wamekwisha kuokoka na kama wanashabikiaga waache, na wale ambao hawajamwamini Yesu wamwamini Yesu, atawasamehe dhambi hizo, na waache kushabikia pia mipira, waache kushabikia kabisa timu hizo za vilabu vya mipira, yani michezo aina mbalimbali ya mipira waachane nayo kabisa ya aina zote. Basi kwa jinsi hiyo nikalifahamu hilo kwamba shetani ndio alianzisha mpira na ile waga ni ibada inafanyika uwanjani. Na mimi ni kwa kuyafahamu hayo, basi Mungu amenipa kukushuhudia kama jinsi alivyonipa kuyafahamu. Jitahidi kuchukua hatua za mabadiliko, usishabikie tena timu za mpira, usije ukaenda kuzimu ya moto kwa sababu ya kushabikia mpira. Hata kwa hali ya kibinadamu tu tukiangalia, jamani, Tuangalie tu kwa hali ya kibinadamu hata ya kawaida. Kwa kweli mtu unaposhabikia hata timu nyingine ishindwe, basi ina maana unaitakia ile mabaya, na Mungu anasema hata upendo unatakiwa umpende mwenzako kama nafsi yako. Lakini kiufupi pia habari za wale wachezaji waga wanatumia uongo wa kifikira kumdanganya mwingine kwamba anapeleka upande mwingine mpira, kumbe anapeleka upande mwingine kwa maana ya uongo. Hasa hata wewe ukakutafakari tu kwa hali ya kibinadamu unaona ya kwamba waga unashabikia uongo ambao Biblia inasema uongo ni dhambi pia. Kwa hiyo si vizuri kuzishiriki dhambi za watu wengine, lakini pia kushabikia mpira ni dhambi kabisa kabisa kabisa. Lakini baada ya kuyaona hayo, niliona pia Bwana Yesu akanionyesha mashetani ya aina mbalimbali ambayo yalianza kuonekana kwa mfano wa nungunungu, alafu baadaye yakabadilika yakawa watu. Lakini yale mashetani baadaye nikaona yamevaa vimini, yamevaa na mavazi yanayoacha matiti nje, yamevaa na mavazi yanayoacha vitovu nje ya wanawake. Basi nikaambiwa hayo ni mashetani yanayohusika na mitindo ya mavazi ya namna hiyo. Na nikaona mengine amevaa suruali za kike zile ambazo wanawake wanavaaga, nikaambiwa ni mashetani yanayohusika na masuala ya mavazi hayo. Basi nikaambiwa kwamba niwashuhudie watu kama nilivyokwisha kusema, wasiwe wanavaa mavazi ya namna hiyo. Kuvaa suruali za kike zile kwa wanawake ni dhambi, na vimini hivyo, na wanaume pia kuvaa shati ambazo zina au mikoti ya suti ambayo ina mipasuo iliyo wazi ni dhambi. Ni Mungu tu awasaidie wote walioko duniani waliopata neema ya kusikiliza huu ushuhuda wabadilike, maana hata mbinguni nilionyeshwa mavazi kwa ule utatu mtakatifu ulionitokea wakati nilishuhudia kule mbinguni kwamba nilitokea wanaume watatu wakaniambia ni lazima ututumikie Meshack Mafyeko. Basi nikaona mavazi walioyavaa hayakuwa na mipasuo hiyo kwa kweli. Suruali zilikuwa pana za heshima na za kistaarabu na shati pana nzuri tu, na walikuwa wanaonekana hivyo. Basi nikalifurahia hilo hivyo, na mimi nakushuhudia namna hiyo. Kwa habari za kuzimu, kwa habari za hayo niliyoyashuhudia ndivyo yalivyo. Lakini nikumalizie ushuhuda mwingine ambao mwaka 2020 nilikuwa katika maombi mwezi wa 5. Maombi hayo nilikuwa naomba uwepo wa Mungu uwe pamoja nami kwa kiwango kikubwa, na mahusiano kati ya mimi na Mungu yaboreke zaidi, lakini pia nifunulie kwa habari za mambo mengine ya kule mbinguni palivyo. Lakini nilikuwa namuomba pia nifunulie siri za mambo mbalimbali ambazo nilikuwa namuomba anipe kufahamu maana yake. Nikiwa katika hayo maombi ninaomba, nimepiga magoti siku moja, ndipo nikajikuta ghafla ninabadilishwa, natoka katika hali ya kawaida ya kibinadamu na kuwa katika hali ya kiroho. Nikajikuta niko mbinguni. Nikaambiwa na sauti ambayo nilisikia inatoka kwa roho ya Mungu ambayo ilinitoa na kunipeleka kule mbinguni. Maana hiyo roho ya Mungu ilionekana ikiwa na umbo kama la mwanadamu, lakini mwili wake ulikuwa ni nuru nyeupe. Roho ya Mungu ikaniambia, angalia upande wa kaskazini. Ndipo nikaangalia upande wa kaskazini mwa mbinguni, nikasogezwa tena upande wa kaskazini, nikaangalia, nikatazama mlima mkubwa sana. Ule mlima ulikuwa ni wa dhahabu tupu, na ule mlima ulikuwa umezungukwa na nyumba za dhahabu tupu, na zile nyumba zingine zilikuwa zilishakamilika, lakini nyumba zingine zilikuwa bado zinajengwa, zingine ziko kwenye misingi, zingine bado zinaonekana ziko zinaelekea kwenye renta, zingine zinaonekana kwa kweli ni za ghorofa, ni kubwa, lakini bado zinajengwa, zinaboreshwa. Sasa nikauliza habari za zile nyumba, ndio Bwana Yesu akaniambia hilo ni jiji la dhahabu liko upande wa kaskazini mwa mbinguni, na huo mlima unauona unaitwa ni mlima wa Bwana. Bwana huwaga anasimama juu ya huo mlima, na mara nyingine huwaga anaketi juu ya huo mlima. Kwa hizo nyumba unazoziona ni nyumba za watakatifu ambao zingine ni za watakatifu waliokwisha kufa katika Bwana wako mbinguni, lakini zingine zile nyumba ni za watakatifu ambao bado wako duniani. Lakini pia kiufupi ni kwamba kwa kweli kwa wachungaji ambao wako huku duniani bado wanaishi, kiufupi ni kwamba Bwana Yesu alisema wachungaji watakuja kuishi upande wa kaskazini kule. Kwa hiyo wachungaji watakuja kwenda kuishi pia upande wa kaskazini huko. Lakini kwa habari nyingine za watu wengine kwamba watakuja kwenda kuishi ambao ni washirika ambao si wachungaji, kwamba watakuja kwenda kuishi upande wa kaskazini mwa mbinguni, sikuuliza. Lakini niliambiwa ya kwamba wachungaji watakuja kwenda kuishi upande wa kaskazini wa mbinguni kule katika jiji la dhahabu. Nikaziona hizo nyumba zingine bado zinajengwa, nikaambiwa ya kwamba unavyoona zinazidi kujengeka ni kwa kadiri ya vile Wakristo hao walioko duniani kule wanavyojitahidi hao wachungaji kumtumikia Mungu kwa kutoa mali zao Na kwa kutoa nguvu zao katika kumtumikia Mungu kwa namna mbalimbali, kwa kuhubiri Injili na namna mbalimbali ya utoaji, ndio maana hizo nyumba zinajengeka. Na kwa vile wanavyofanya ibada na kumtolea Mungu sadaka, basi zinazidi ibada zile za maombi. Wanapofanya ibada za maombi na kumtolea Mungu sadaka, zile nyumba zinakuwa zinang'ara kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni muhimu wewe ulioko duniani kujibidisha zaidi bado kwenye maombi na utoaji. Yaani unapokuwa umefunga au umetenga siku maalum kwa ajili ya kufanya maombi, basi siku hiyo uwe na sadaka pia, ili kuifanya nyumba yako ing'are kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini zile nyumba ni za dhahabu tupu, na ardhi ya eneo lile la kaskazini mwa mbinguni nikagundua ya kwamba katika kuiona yote ni ya dhahabu tupu. Basi nikaona hivi hizo nyumba zinajengwa. Kwa hiyo jibidishe kwenye kumtumikia Mungu. Kadiri ya jinsi unavyojitoa kumtumikia Mungu, ndivyo nyumba yako inazidi kuboreshwa na vyombo vya ndani vya thamani vinazidi kuboreshwa. Kule mbinguni kwa kweli nimesema ya kwamba chakula kipo. Kwa kweli kipo kabisa. Kipo, watu kule watakuwa wanakula kule mbinguni. Nilipewa chakula ila mimi nilishindwa kula kwa kweli, ila tu malaika alinyosha mkono wake, alafu ni mwanga ukaingia kwenye mwili wangu nikajisikia nimeshiba, lakini vyakula viko kule mbinguni. Lakini pia ishara ile ilikuwa inamaanisha mfano wa chakula cha kiroho ambacho huaga watu wanafundishwa neno la Mungu duniani, ya kwamba nitakuja duniani baadaye nitafundishwa na watumishi wa Mungu kwa uwezo wa Roho wa Mungu aliopewa, baadaye nitazidi kumjua Mungu zaidi. Maana kipindi kile nilichukuliwa kiroho nilikuwa mchanga zaidi kiroho, lakini namshukuru Mungu kwa sasa nazidi kupata uelewa fulani. Sasa nikaona hivyo ule mji wa kaskazini ukiwa hivyo, lakini barabara za mji wa kaskazini zote ni za dhahabu tupu, lakini pembezoni mwa zile barabara kulikuwa na maua ya vito vya samani ambayo yalikuwa ni mawe ya vito vya samani yamepambwa, yanayoonekana yana rangi za aina mbalimbali, na yalikuwa yanabadili rangi yale mawe. Nikayaona yamepambwa pembezoni mwa zile barabara. Lakini nikatazama pia katika ule mji wa dhahabu kulikuwa na magari ya kusafiria, kulikuwa na pikipiki za kusafiria, pia kulikuwa mpaka na basikeli za kusafiria kule mbinguni. Sasa kwa mara hii nyingine nilibahatika kuona basikeli hizo kwenye mji wa dhahabu, lakini kwa mara ya kwanza ile ambapo nilikuwa nimekufa sikubahatika kuyaona sikubahatika kuziona basikeli kule mbinguni na sikubahatika kuona pikipiki, lakini kwa mara nyingine hii niliona hizo pikipiki kule mbinguni kwamba zipo. Lakini kwa kumalizia tu ushuhuda huu kiufupi ni kwamba kwa kweli nilipochukuliwa kwa mara ya kwanza ile nikapelekwa mbinguni baada ya kufa kwangu, niliyaona mambo mbalimbali kule mbinguni, lakini pia nikataka kufahamu ya kwamba ukubwa wa Mungu unaishia wapi. Maana nilimuona duniani kila mara akihudumia kila kiumbe kwa wakati mmoja, kwenye kile hema ya kutaniko yupo, kule mbinguni yupo, kule kuzimu ya moto nikaenda tena nikamuona Bwana akiwepo, lakini tayari nikawa nimeambiwa habari za kuzimu ya moto jinsi ilivyo, ya kwamba ile kuzimu ya moto ni hasira za Mungu, ni ghadhabu kali za Mungu. Lakini kingine pia ambacho nakumbuka ya kwamba nilikitaka kukifahamu sana ni kuhusu ukubwa wa Mungu nilipokuwa kule mbinguni. Ndipo roho ya Mungu ya Bwana Yesu mwenyewe aliamua kutanuka mwili wake, nikaona mbingu za kiroho zile ziko ndani yake, nikaona pia na sayari zote zikiwa kwenye mkono wake. Nikatazama chini ya kuzimu, kuvuka kuzimu, nikaona Bwana Yesu akiwa kwenye mawingu yenye utambarare kwa chini miguuni mwake. Yani kwa chini kulikuwa na mawingu meupe ambayo sikuona hata mwisho wake unapofikia, lakini tambarare, lakini alikuwa na marinda mazuri sana. Alafu Bwana Yesu alikuwa amekanyaga juu ya yale mawingu ya marinda mazuri meupe, akiwa ameshikilia vitu vyote katika mkono wake. Sayari zote ziko katika mkono wake, ikiwemo dunia na kuzimu ya moto, ikiwemo na ulimwengu wa moto wa upande wa kusini, na ulimwengu wa moto ambapo kuna moto ambao sijauzungumzia kwa sasa, lakini nitaenda kuumalizia mwishoni hapo, maana ilikuwa nimesahau hizo habari, lakini sizungumzia jinsi mambo yatakavyofanyika huko. Akazungumzia na akanionyesha huu ulimwengu wa moto ameshikilia kwenye mkono wa kulia. Akanionyesha na mbingu za kiroho, akaniambia mbingu za kiroho hazitakuja kukunjwa kama karatasi, na zile mbingu za kiroho ni roho yake. Nikamwona akiwa kwenye kiti cha enzi na watakatifu, lakini bado anaonekana ameshikilia na zile mbingu za kiroho zikiwa kwenye mkono wake. Ndipo nikataka kutazama zaidi mwisho wake unaishia wapi. Akasema ya kwamba hakuna mwisho wa ukubwa wa roho ya Mungu. Roho ya Mungu haina mipaka ya kwamba inaishia maeneo fulani, yaani imejaa tu kila mahali, ukubwa wake hauna mwisho.
Na viumbe vyote hata hii dunia iko ndani yake pia. Yaani muda utakapofika sasa wa mbingu kukunjwa kama karatasi na dunia hii kuunguzwa kwa moto, vyote hivyo vitakuja kufumuliwa na kutupwa katika ulimwengu wa moto huko na kuteketezwa, kwa maana ya kuondolewa tu katika eneo ndani ya roho ya Mungu, vitupo huko. Lakini zile mbingu za kiroho zenyewe ambazo ndani yake wanaishi watakatifu kwa sasa zitabaki kuwa hai hivyo hivyo, zitazidi kuwa hivyo hivyo. Maana aliniambia Bwana Yesu kwamba zile mbingu za kiroho ni roho ya Mungu mwenyewe. Basi nikafahamu hivyo kwa ufupi kwa habari za kutaka kumfahamu Mungu kwamba ukubwa wake unaishia wapi. Na akaniambia ya kwamba hakuna Mungu mwingine tofauti na Bwana Yesu. Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Mungu, na hata kuwepo mwingine tofauti na yeye. Na mimi nikafahamu ya kwamba Yesu ndiyo Bwana na ndiye Mungu pekee, hakuna Mungu mwingine. Kwa hiyo kwa wale ambao wanadhani ya kwamba kuna Mungu mwingine wa kweli tofauti na Bwana Yesu, huwaga wanakosea bila kujua. Kwa yule ambaye hujamwamini Yesu, kwa hiyo muamini Bwana Yesu ukijua ndiye Mungu pekee na hakuna Mungu mwingine tofauti na Bwana Yesu. Na mimi nikalifurahia hilo kwa namna hiyo, basi nikamshukuru Mungu kwa hayo. Lakini kiufupi nigusie habari za ulimwengu wa moto. Bwana Yesu kwenye ule ushuhuda wa kwanza bana nilikuwa nimesahau kulishuhudia hilo. Alinipeleka baada ya kuniondosha katika kuzimu ya moto, akanipeleka katika ulimwengu wa moto. Kwanza alianza kunipeleka upande wa kusini mwa ulimwengu wa moto kwenye ulimwengu wa roho huko. Nilipofikishwa kule nikaonyeshwa moto mkubwa sana wa buluu. Nikaambiwa ya kwamba huo moto wa buluu kwa kweli wachungaji watakuja kuwekwa ndani ya huo moto, na baadhi ya Wakristo watakuja kuwekwa ndani ya huo moto waliokuwa ni wahubiri wakubwa na waliokuwa wanasimama mbele za Mungu kwa ajili ya kufundisha maneno ya Mungu, watakuja kurushwa ndani ya huo moto wa buluu. Kwa hiyo upo kwa ajili ya watu wa namna hiyo, na ule moto ndio wenye uwezo wa kuunguza kwa kiwango cha juu zaidi katika ulimwengu wa roho, huo moto wa buluu. Lakini ndani yake sikuona mtu yoyote akiwa ndani ya huo moto, lakini nilibahatika kuona hivyo, na ndani yake mnafunza wamo, na ule moto una uwezo wa kuongea na kutoa sauti mbalimbali za namna ya kuongea na namna ya kupiga hata vigeregere, ikishangilia ya kwamba kuna watu watakuja kwenda ndani yake. Lakini funza wa mule kuzimu wanazungumza wakisema wana hamu ya kuwaona watu wenye dhambi wakipelekwa ndani ya ule moto wa kuzimu na kadhalika kwenye moto wa buluu. Hivyo hivyo funza waliomo wanatamani kuwaona watu ambao wanatakiwa kurushwa mule ili waanze kuwara na kuwatesa. Lakini kiuhalisia ya kwamba nilibahatika kuwaona pia funza walioko kwenye moto huo, kwa kweli ni funza wakubwa wenye meno makubwa ambayo yanalingana kama vile zile biki kubwa, biki za kuandikia zile. Yaani wana meno ya namna hiyo, ni makubwa kabisa. Kwa chini kuna jino na kwa juu kuna jino la hivyo. Lakini pia yale meno yana sumu ya kuweza kumuumiza mtu. Lakini baadaye nilipelekwa kwenye moto mwingine ambao ulikuwa unaonyesha rangi, lakini rangi ilikuwa inabadilika inakuwa kama vile ni rangi nyeusi, lakini saa zingine inabadilika inaonekana kama vile ni rangi za aina tofauti. Pia ule moto ulikuwa unamaanisha zile rangi kubadilisha rangi za aina mbalimbali vile, ni kumaanisha pia ule moto una uwezo mkubwa wa kutesa watu wanaopelekwa kwenye ule moto, rangi mbalimbali zile kwenye moto ule zilikuwa zinamaanisha hivyo. Na ule moto pia sikuona mtu yoyote ndani yake. Huo moto wa buluu na huo moto mwingine unasubiri hukumu ya mwisho siku ya kiyama ije kufanyika, ndipo watu watakaokuwa wamehukumiwa kutoka duniani na wale wa kuzimu ya moto waje kuhukumiwa tena na kupelekwa katika hayo maeneo, kila mmoja kwa kadiri ya dhambi zake atakuja kuteswa. Kwa hiyo kwa habari za kuzimu ya moto, mtu huteswa kulingana na dhambi zake zilivyo, na kwa habari za hayo yatakayokuja kuonekana mbeleni kwenye hukumu, pia hukumu itakuja kufanyika, watu watakuja kuteswa katika moto huo kulingana na dhambi zao zilivyo. Na baada ya kuyaona hayo sasa, katika hali ya kawaida ile ya kibinadamu, niseme ya kwamba kwa sababu nimeshuhudia mwanzoni nilikufa baada ya kujihukumu kwenye ule ushuhuda wa kwanza. Kiufupi ni kwamba kwa kweli baada ya kufa huko roho yangu ikawa imechukuliwa kwenda mbinguni. Mimi katika hali ya kibinadamu nakumbuka ilikuwa ni muda wa saa 3, ilikuwa ya siku ya tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2013. Muda huo niliona mwili wangu umetenganishwa na roho, nikawa nimechukuliwa kwenda mbinguni. Lakini baadaye jioni, ndugu yangu kaka yangu tumbo moja ambaye anaitwa Chacha Mafyeko alipokuja kwangu kunijulia hali, yeye anasema alikuja akanikuta mimi ni mahututi, Niko katika kitanda, mapovu tu yametoka kwenye mdomo na pua, lakini niko mahututi, sijitambui kwa lolote. Akafanya utaratibu ya namna ya kunisaidia kwa hali za kibinadamu, akanipeleka kwenye dispensary inayoitwa Samaritan, iko pale mtaa wa Maturore Geita. Kapelekwa hapo, basi wakaanza kunihudumia hapo kwa namna walivyojitahidi. Lakini ilipofika saa 4 za usiku, kwa mujibu wa maelezo yake huyo kaka yangu alivyokuwa ananiona kwa hali ya kibinadamu, anasema ya kwamba ilipofika saa 4 za usiku na madakika, madaktari walimwambia ya kwamba hatuna namna ya kumsaidia huyu, maana amekufa sasa. Ndipo sasa akafanya mawasiliano kwa njia ya simu mpaka kijijini kwetu Nyanchabakenye, mkoa wa Mara, akawaambia sasa Meshak Mafyeko ameshakufa. Kwa hiyo ufanyike utaratibu, aondoshwe kwenye chumba hiki cha watu mahututi, apelekwe kwenye hospitali ya serikali, kule ndio kuliko na mochari, akahifadhiwa huko, maana sumu ile aliyokunywa inatoa gesi kubwa sana kiasi kwamba wagonjwa wengine hawawezi kukaa kwenye chumba cha watu mahututi. Kwa hiyo wakati huo walipopata taarifa hizo kijijini kule, wakaanza kuomboleza kwamba nimekufa usiku huo, wakaomboleza, ikaenda hivyo. Sasa wakaanza kufanya taratibu gani ziweze kuwezekana hili nipelekwe mochari. Lakini ilipofika majira ya alfajiri tena ikaonekana kuna tendo la kupumua linaonekana kwenye mwili wangu kwamba niko hai, lakini wakipima uhai sasa inaonekana niko hai kabisa, lakini ni mahututi ambaye siwezi kufumbua macho, yani sijitambui kwa lolote, lakini wananiona ya kwamba niko hai. Baada ya dakika fulani hivi ninaonyesha tendo la kupumua, kipima wanaona niko hai kabisa na inaonekana niko vizuri kwa habari za kupumua hizo za uhai, kwa jinsi ambavyo wapimaji walivyokuwa wanahusika hao madaktari, kimaelezo ambayo nilipewa, maana nilitoka hapo baada ya kuelezwa na ndugu yangu pia, baadaye nilienda kuwahoji. Sasa baada ya hapo hiyo siku hivyo nikaendelea hivyo nikiwa mahututi kabisa. Lakini kule mbinguni nilionyeshwa roho ya Mungu ilienda ikaingia ndani ya mwili wangu ili kuzuilia wale ndugu zangu walikuwa wamepanga ya kwamba wasinipeleke mochari, ila sasa wanunua ardhi kule kule mbinguni, maana wameambiwa kwamba mwili unavimba, unabadilika badilika, unakuwa mbaya zaidi, unavimba sana na unatoa gesi mbaya, wafanya haraka. Sasa wakaona wanunua ardhi kule wanizike kwa haraka. Sasa roho ya Mungu ikaingia kwenye ule mwili kuonyesha uhai ili kuzuilia ya kwamba mwili wangu usizikwe. Kwa hiyo nikakaa kule mbinguni kwa muda wa siku 4 mpaka hapo wao wenyewe sasa kule mbinguni walivyoamua kunileta. Bwana Yesu akaamua kunichukua ndani ya roho yake, nikawa naona kama vile niko ndani ya nchi fulani, yani nimekanyaga juu ya sakafu fulani, tukashuka duniani. Baadaye nikauona mwili wangu, ghafla nikajikuta niko katika hali ya kawaida ya kibinadamu siku ya 4. Kwa hiyo niliona mwili wangu, roho yangu ikaingia kwenye mwili wangu, alafu hiyo siku ndio niliweza kujitambua kwa hali ya kibinadamu, uwezo wa kuona mtu na mfahamu. Sasa wananiuliza huyu ni nani? Nasema huyu ni fulani. Lakini nilipokuwa nikimtazama kulikuwa na uwezo fulani wa kimungu ambao nilikuwa na uwezo wa kuona roho yake, naona roho yake, naona na mwili wake wa kibinadamu. Kwa hiyo kila nilipokuwa nikimuona mtu namuona kwa hali ya kibinadamu, namuona na roho yake iliyoko ndani ya mwili wake wa kibinadamu. Hiyo hali imeenda hivyo, baadaye ikawa kama vile imefifia, lakini mpaka sasa bado macho yangu yalishapewa uwezo fulani wa kuweza kuona viumbe wa ulimwengu wa roho kwa kadiri ya Mungu anavyonifunuliaga. Kwa hiyo kwa habari ya kifo ilikuwa hivyo, na kwa habari niliyoyaona katika ulimwengu wa roho ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo habari za maono kama hayo, nimalizie kwa kusoma andiko fulani ya kwamba hata baadhi ya watumishi wamewahi kuchukuliwa kiroho wakayaona mambo kama hayo. Hata Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 12 kuanzia mstari wa pili mpaka wa 4 nitasoma. Yaani kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 4 hadi ule mstari wa pili hadi wa 4 nitasoma. Maneno ya Mungu inasema hivi. Kwenye mstari wa pili unasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno ambayo haijuzu mwanadamu kuyatamka au kuyazungumza. Kwa hiyo tunaona hata Mtume Paulo na yeye anashuhudia habari kama hizi, lakini hasa alikuwa anajisemea mwenyewe kinamna ya mafumbo kwamba alichukuliwa mpaka katika mbingu ya tatu, lakini baadaye alirudishwa katika hali ya kibinadamu.
Kwa hiyo na mimi ilinitokea hivyo, lakini pia Mungu aliahidi ya kwamba atakuwa akinichukua mara kadhaa kama ambavyo aliwahi kumchukua Filipo kwenye kitabu cha Matendo, nakumbuka kinazungumzia habari hizo bila shaka sura ya 8. Kwa hiyo ameahidi kwamba atakuwa ananichukua hivyo tena kwa mara zingine kwa ajili ya kunionyesha mambo mbalimbali. Kwa hiyo kuhusu ushuhuda wangu katika Kristo, kwa yale ambayo Kristo alinipa kushuhudia, ndio hayo. Na Mungu akubariki kwa hayo machache katika Kristo. Amina.
Amina. Basi ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu
Amina.
kwa ushuhuda wako huo.
Amina.
Yako mengi sana tumeweza kuyasikia hapo. Hapa mwisho umemaliza kwa kueleza jinsi ambavyo mwili wako ulikuwa umebaki hii mara ya mwisho ulivyochukuliwa na mpaka ukarejea.
Amina.
Mara ya kwanza ilikuwaje ulivyoeleza pale ulivyoenda katika haya maono, ndio hiyo hiyo ilikuwa ulivyorejea, ama mara ya kwanza ilikuwa na tofauti? Yaani ulivyoenda ukaacha mwili,
Amina. Kwa mara ya kwanza ilikuwa tofauti, na baadaye ndio nikarudishwa katika hali ya kibinadamu ya kawaida. Hii mara nyingine ya pili
ulirudije ile mara ya kwanza na kitu gani kilikuwa kinaendelea kwenye mwili wako
kwenye mwili wangu baada ya kurudi.
wakati umeondoka mara ya kwanza?
Kitu kilichokuwa kinaendelea kwenye mwili wangu kwa hali ya kibinadamu kule mbinguni, nilipewa kuona ya kwamba waliupeleka ule mwili hospitalini, ukawa sasa wanahudumia kwa hali ya kibinadamu. Baadaye mikono ya matabibu waliposema sasa ya kwamba amesha kufa, hatuna namna ya kumsaidia, walisitisha huduma sasa mpaka pale ulipoonekana tena uhai umerudi, nikaanza kuishi tena katika hali ya kibinadamu ya kawaida. Lakini ile harufu ya ile sumu ilikaa kwenye mwili wangu kwa muda wa zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mtu alikuwa akikaa karibu na mimi kwa muda wa masaa mawili au matatu, anahisi kizunguzungu na anaweza hata kazimia, maana walikuwa anahisi kizunguzungu mpaka wananikimbia. Lakini mimi ile sumu ilikuwa hainizuru. Na baada ya hapo ndugu zangu walinipeleka kwenye vipimo vya ultrasound, wakapima, ikaonekana sina hata vidonda vya tumbo na sina madhara yoyote tumboni. Kwa hiyo ile sumu ilifyonzwa kwenye ulimwengu wa roho. Na baada ya kufyonzwa, siku ambayo nilikuwa natolewa hospitalini, ndio baadaye Bwana Yesu alinitokea. Kwa kweli nasema ukweli, na shetani alinitokea. Kwanza alianza shetani kunitokea akiwa mfano wa nyoka yenye manyoya mengi, lakini nyoka kubwa kama vile chatu. Lakini yale manyoya mengi, baadaye Bwana Yesu akaniambia maana yake yalikuwa inaashiria uwezo mwingi alionao shetani katika nguvu za kishetani. Baadaye shetani alileta kichuguu mbele yangu kenye maji yanayotiririka juu yake meupe, akaleta na sumu ya ile ambayo niliinywa ikiwa kwenye chupa kama ile ile ya cc 50 para na ile super deep, akanipa tena ninywe. Ndipo nikakataa ya kwamba ni dhambi. Kwa hiyo ndio baadaye Bwana Yesu akaja akanitokea akaniambia ile sumu ilifyonzwa kwenye mwili wangu, ndio baadaye akarudishiwa shetani, ndio ile tena alikuwa anaileta kwamba niinywe, kumbe ilifyonzwa kwenye mwili wangu kwa uwezo wa Mungu, na niliona nikaenda nikiwa mbinguni kule. Kwa ufupi iko hivyo.
Sawa sawa. Na huu ushuhuda wako unafanana sana na shuhuda nyingine tumewahi kuzisikia watu mbalimbali wakieleza vile ambavyo wewe umeeleza.
Amina.
Pengine kuna mtu anaweza akapata mashaka hapa kwamba labda ushuhuda sio wa kwako, labda umesikia kwa mtu mwingine ama umesoma sehemu mahali fulani.
Kabisa.
Binafsi kama wewe unaweza ukamthibitishiaje huyu ambaye anafuatilia kwamba huu ushuhuda ni kitu cha kweli kilichokutokea wewe?
Nitakachomdhihirishia kwa sasa katika Kristo cha kweli ni kwamba habari hizo kwa kweli ni habari za kweli. Mungu alinipa kuyaona hayo na mengine zaidi ya hayo ambayo sijayashuhudia, maana ni marefu sana. Kwa hiyo wayaamini tu maneno haya ya kwamba ilitokana na Mungu kwa kusudi la Mungu kabisa. Maana hata mimi kwa staili tu zilizosababisha mimi nikutane na hayo kwa hali ya kibinadamu, mtu akiangalia anaona kwa kweli haya ni mpango tu wa Mungu. Kwa hiyo kwa kupitia lile jaribu nikayaona hayo, na Mungu akaniambia kwa hayo niliyokuonyesha nenda ukayashuhudie hivyo hivyo. Kwa hiyo ushuhuda huu ni wa kweli kabisa, watu wauamini hivyo kwamba hayo yalifanyika hivyo kwa ajili ya Bwana, kwa yale niliyoyaona, na yanaleta utukufu hasa kwa wale watakaobadilika kwa yale ambayo yameonekana kuwasaisha baadhi ya Wakristo na kuwasaidia pia baadhi ya watu ambao hawajamwamini Yesu kwamba wajue hakuna Mungu mwingine tofauti na Yesu. Mimi nilikufa nikaenda nikayaona hayo. Na kwa mwaka huo pia wengine wakifuatilia ile dispensary ya Samaritan pale Mwatore bado ipo, na wale walionihudumia kwa mwaka huo wakipeleleza, maana nilifikapo mwaka jana nikaambiwa hata daktari huyu yungali hai, kwa hiyo anaweza akawapa hata historia kwa ufupi.
Mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani?
Maana nilijihukumu mwaka 2013 mwezi wa 9 tarehe 7 nikanywa vidonge, tarehe 8 ndio nikanywa sumu hiyo, ndio mwili ukafa. Lakini hata baadhi ya manesi walionihudumia nilibahatika kuwakuta, japokuwa walikuwa wananiogopa wakiniona, nilipokuwa nazungumza nao wanaongea kwa namna ya kuniogopa, kuniona kama ni mtu wa ajabu wa tofauti.
Sawa. Na baada ya kurejea sasa ukapewa vitu hivi ambavyo vingi vinatisha, vingine hatujavizoea, vingine ni vigeni kabisa kuvisikia.
Amina.
Binafsi wewe ulikwisha pima kile ambacho ulikisikia ukilinganisha na Biblia inasemaje, ukapata nini? Umewahi kulinganisha kati ya ushuhuda wako pamoja na neno la Mungu ukaona kuna utofauti, kuna kulandana ama kuna vinafanana kabisa? Wewe uligundua nini baada ya kulinganisha ushuhuda wako na neno la Mungu Biblia?
Amina. Nilichokigundua baada ya kurudi katika hali ya kawaida ya kibinadamu, nikafundishwa watumishi wa Mungu kwa habari ya kulijua neno la Mungu. Sasa nikaanza kurandanisha kuhusu maandiko na ushuhuda huu, nikaona ya kwamba pia unarandana na maandiko ya hata kwa habari za mambo ya utoaji. Nikawa nafundishwa nilipokuwa nikishuhudia maeneo mbalimbali ya vijiji jirani kule nilipokuwa nikialikwa kushuhudia, maana nilikuwa sijui maneno ya Mungu, nilikuwa mchanga sana kiroho kipindi hicho. Sasa wakao wao wanatumia baadhi ya maandiko kunifundisha kwa habari mbalimbali ya mafungu ya kumi, mapambo hayo, utoaji mbalimbali na vitu vingine vya mafunuo kama hayo. Kwa hiyo wakawa wanasema haya kibiblia yanaonekana kabisa ni ya kimungu. Na mimi katika kumuomba Mungu baadaye kutaka kuhakiki zaidi kwamba je, yanatokana na Mungu, kila nilipokuwa nikiomba nikiomba nikiomba, kama Mungu hajanitokea siku hiyo hiyo, nikifuruliza kwa muda wa siku 3, baadaye Bwana Yesu alikuwa ananitokea, na alipokuwa anashindwa kunitokea kunidhihirishia ukweli huo kwamba ni ukweli, nilipotaka kusahihisha zaidi hata kwa njia ya maombi, ni pale alipokuwa ananionyesha vita ya mashetani imenizunguka. Kwa hiyo ananiambia nifanye maombi ya vita mpaka maadui watoweke. Wanapotoweka baadaye ndio anajitokeza. Akawa ananidhihirishia ni kweli. Lakini kila nilipokuwa anajidhihirisha kwangu pia lazima alikuwa ananikuta kama vile nina dhambi fulani. Yaani kila alipokuwa ananitokea najikuta ninatubu dhambi kwamba nina makosa. Baadaye ananionyesha hatia zangu nyingi, yaani nakuwa na uwezo wa kuona makosa mengi kwa ndani ya sekunde moja au ndani ya dakika moja kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo akanidhihirishia ni ya kweli na nizidi kuyashuhudia, na amekuwa akinilazimisha hata kuacha shughuli zangu za kibinadamu za kiuchumi na kuwa natumia muda mwingi kwa ajili ya kutembea na shuhudia watu katika kaya na katika maeneo mbalimbali. Hata nasafiri saa zingine akiniamuru nenda eneo fulani, naenda basi nenda eneo fulani na sipotei kwenye kaya ambayo akinielekeza. Ikifika pale alafu nikiyashuhudia wote wanayakubali yale maneno ya Mungu. Kwa hiyo baadaye nagundua huyu ni Mungu tu. Baada ya hapo nikishamaliza basi narudi tena nyumbani. Kwa hiyo ni ukweli kabisa watu wayaamini, na katika hayo Bwana atawasaidia na yatawafikisha mahala pazuri pa hatua ya mafanikio ya kiroho, kibaraka za kiroho.
Umewahi kushuhudia wapi na wapi ushuhuda huu? Umewahi kutoa sehemu nyingine? Lakini pia nikija kwa upande wa kanisa ambalo unasali FPCT, umewahi kuwaeleza kuhusiana na haya maono ambayo umewahi kuyaona?
Ndiyo, katika FPCT nimewahi kushuhudia kijijini kwetu pale. Katika makanisa ya FPCT yako pale mawili nimewahi kushuhudia hapo. Na hiyo ni kweli kabisa. Kuna mchungaji anaitwa Mchungaji Bisa, hilo analifahamu, historia yangu anaifahamu, maana ni mwenyeji wa pale. Kwa hiyo anafahamu vizuri hata habari za kifo changu, habari hizo amewahi kuzisikia vizuri, anafahamu. Pia kuna mwingine anaitwa Mchungaji Musa Kiamora, na yeye ni wa FPCT, hao ndio walinizaa kiroho kwa kweli kijijini kwetu pale. Na yeye anazifahamu vizuri hizo habari hata baada ya kurudi katika hali ya kibinadamu. Yeye ndio alikuwa ananifundisha maneno ya Mungu na kuniombea, na nimewahi kushuhudia kanisani anapohudumu. Pia kuna kanisa la PAG pale kijijini kwetu wamewahi kunialika nikashuhudia. Pia kuna kanisa kijiji jirani pia kinaitwa Nyamaguku. Hapo kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Philipo Nestori. Philipo huyo pia ni mjomba wangu kwa upande wa mama. Pia amewahi kunialika hapo nikashuhudia mara kadhaa kwa habari za maeneo ya pale karibu, vijiji vya pale karibu.
Lakini pia nimewahi kushuhudia kijiji kinaitwa Kisumu, kwenye kata ya Kisumu ambapo ndio kuna kijiji ambacho mimi nimezaliwa Nyanchabakenye. Nimewahi kushuhudia kwenye kanisa la AAGT hapo. Na vijiji vingine vipo Kukona, Kumoge, walikuwa paka yani wananialika baada zile habari zilivuma sana, maana msiba kisha tangazwa sasa watu wameshapeana habari, sasa wengine wanakuja kudadisi vitu vingi. Kwa hiyo nikaalikwa kwenye vijiji jirani pale, na baadaye nikajikuta sasa naalikwa na maeneo ya nje ya yale maeneo.
Na okay. Na mapokeo yakoje kwa baadhi ya hayo makanisa ambayo unaenda? Wanapokeaje huu ushuhuda?
Kwa kweli baadhi ya Wakristo, yani washirika hasa, wanaufurahia ule ushuhuda, lakini baadhi ya wachungaji wanaupinga kwa sababu fulani. Hasa sababu kubwa wanayopinga ni habari za mapambo. Wanasema ya kwamba washirika wakizidi kuambia hayo mambo watatoka kanisani humo, maana walishazoea kusuka nywele na kujipamba, kuvaa namna mbalimbali ya mapambo. Kwa hiyo baadhi ya wachungaji nikisha shuhudia, hata wamenialika wenyewe, baadaye wanasimama wanasema, jamani, kwa habari za mapambo hiyo sasa kwa kweli hiyo mwenye kujipamba aendelee kujipamba. Kwa hiyo wachungaji wanakuwa wapingamizi wakubwa, lakini washirika wao wanatamaniga kuyasikiliza haya, lakini baadhi yao niliowashuhudia wamebadilika, wakaachana aina fulani ya tabia, wakaa katika mazingira mazuri ya kumpendeza Kristo. Kwa hiyo huo ushuhuda nimeona matunda yake kuanzia kijijini kwetu na baadhi ya maeneo ambayo nimewahi kufika nikishuhudia maneno hayo. Mwitikio upo, lakini kwa baadhi ya Wakristo wengine kwa sababu ya mapambo ndio vipingamizi vinakuwa hapo, na habari zile za wachungaji kutumia mafuta kwamba Mungu alisema watumie tu jina la Yesu, maana wengine ilikuta kule walikuwa wanatumia mafuta ya kichawi, wako kuzimu ya moto, na ile mikufu wanayoivaa wachungaji yenye nguvu za kishetani. Sasa nikizungumzia hayo, baadhi ya wachungaji wananipinga na kwenye habari za ushabiki wa mipira.
Yeah, umezungumzia kwenye ushuhuda wako vitu kama ushabiki wa mpira ukasema ni dhambi, masuala ya kusuka ukasema ni dhambi, kuna masuala, kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika, unasema tu liambie, umevieleza tu kwamba ni dhambi na watu wamekuwa wakivifanya kawaida tu muda wote, pengine wengine hata hawajui kama ni dhambi.
Amina.
Wewe ulikutana na huyu Bwana Yesu na ndo alikuwa anakueleza, ulifanikiwa kuuliza pengine kwa nini hivi vitu havitakiwi? Kwa nini? Yaani uliweza kupata nafasi ama haukusubutu hata kuuliza kwamba kwa nini hivi vitu ni dhambi?
Kwa kweli kuhusu habari hizo nimewahi kurudi katika hali ya kibinadamu. Kule mbinguni sikuhoji kwa kweli hilo, ila niliporudi huku duniani nimewahi kuhoji, kwa nini sasa Bwana Yesu unazuilia watu wasijipambe? Kwa njia ya maombi nikaomba kwa kweli kwa muda wa ndani ya mwezi mzima. Kabla ule mwezi haujaisha ndio sasa Bwana Yesu akanitokea, maana nilitaka anijibu pasipo mafumbo. Japokuwa aliponitokea pia aliubadili mwili wangu ukawa kama vile nimekufa, lakini nikawa naonekana nimesimama mbele zake akinieleza. Akasema ya kwamba hayo mapambo yanasababisha watu wanakuwa katika hali ya kujisifu na kujitukuza na kumdharau Mungu kwamba hakuwaumba vizuri wanapojipamba. Kwa habari ya mapambo alisema hivyo. Kwa hiyo kitendo hicho kinamchukiza, wanapojipamba wanamaanisha ya kwamba hakuwaumba vizuri. Kwa hiyo wanamsahihisha yeye. Kwa hiyo baada ya kuniambia hivyo nikafahamu hivyo kwa sehemu hiyo. Nikagundua kumbe hii ndio mojawapo ya sababu ya. Lakini akasema ni dhambi kabisa, hapendezewi na mapambo ya wao yote watu kuyavaa, walio wa Kristo hata walio wapagani ambao hawajamwamini Yesu. Kwa hiyo nikafahamu hivyo kwa ufupi, nikalielewa hivyo.
Umeeleza kwamba kule mbinguni kuna sehemu za kufurahi, watu wanapewa vitu pamoja na maeneo ya kuwafurahisha kwa sababu walishinda kutopenda vitu kule duniani, waliishi maisha tofauti na huko sasa wanapewa kwa ajili ya kufurahi. Sasa kuna mtu anaweza akajiuliza hapa kwamba ukishakuwa Mkristo ambaye unatakiwa uende mbinguni, je, hautakiwi kufurahi kabisa ukiwa duniani? Kwamba je, hautakiwi kushirikiana na wengine? Vitu vyote vinavyoleta furaha, je, unatakiwa uachane navyo ili uende mbinguni ndio vikute? Ama pia unaweza ukafurahi ukiwa hapa duniani wakati ni Mkristo?
Yaani mapenzi ya Mungu, kitu ambacho nilikigundua, Mungu anapenda watu waishi kwa furaha. Kwa mfano, kuna siku nimewahi kuwa na hali ngumu ya kupungukiwa na riziki. Pindi hicho nikawa nimerudi Geita sasa baada ya kufa. Nikamwomba Mungu. Akatokea kwa kweli akiwa kwenye kiti cha enzi, na penyewe alitokea upande wa mashariki. Lakini nilimuona Bwana Yesu akiwa ameketi upande wa kulia na Bwana hivi. Walitokea wawili kwenye kiti kimoja kilichowabeba bila kuwatenganisha. Nikaona tabasamu lake. Akaniambia nafurahi kuona ukifanikiwa. Kwa hiyo baada ya kutamka hivyo akasema atanibariki kweli. Ndani ya wiki hiyo nilipata fedha ambayo ilinisaidia kwa mahitaji niliyokuwa nayo. Lakini baadaye kila nilipozidi kumsihi niliona Mungu anapenda watu waishi maisha ya furaha. Hata nilipokuwa kule mbinguni baadaye niliambiwa na Bwana Yesu ya kwamba napenda watu waishi kwa furaha na amani. Sema tu sasa kuna furaha zingine huku duniani huwezi ukazishiriki. Kwa mfano labda watu wamefanya sherehe fulani ya karamu ya pombe, ya vinywaji vya namna hiyo, wanatumia vya pombe. Huwezi ukashiriki namna hiyo anasa ya pombe na sigara, hivi unajiepusha. Ni aina wao wanaona kama ni aina ya furaha kwao, unajiepusha. Lakini Mungu anapenda tufurahi hapa duniani kwa mpango ambao nilisikia kule mbinguni kwamba napenda watu waishi kwa amani na furaha hapa duniani na kule mbinguni pia ni zaidi.
Sasa vitu kama mpira umeeleza, kuangalia mpira na ndio burudani ya watu wengi hapa, wanaangalia mpira na vitu vingine ambavyo vinaonekana ni vya kawaida tu, lakini kumbe ni dhambi.
Kabisa.
Sasa ni vitu gani sasa ambavyo wanatakiwa tu watu wafurahi bila kumkosea Mungu vingine?
Kwa kweli mimi navyoona watu wajifurahishe katika Bwana kwenye ibada za kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kushangilia kuzifanya kazi za Mungu, hata kama ni kwa kufanya matendo mema, kushirikiana kwenye mambo ya namna ya uhisani, kusapotiana hata kimambo ya kiuchumi na kwa ajili ya kuwezesha kazi mbalimbali za Mungu duniani. Yaani wafurahi katika hayo ni vizuri. Na kwenye sherehe za kimungu kama vile labda kunakuwa na harambee fulani au sherehe za harusi za kimungu, washangilie kwa taratibu za kibibulia vizuri na kufurahi katika hizo. Lakini kwa habari za sherehe, mfano wa kusherehekea habari za mashindano ya mipira mbalimbali katika namna ya michezo yote ya mpira, watu wanashangilia kucheza kamari za aina mbalimbali ni dhambi. Pia niliambiwa zinatokana na shetani, kucheza kamari ni dhambi. Sasa na zile kamari za aina zote kwamba ni aina fulani ya furaha ambazo wengine kweli huwa wanazifurahia duniani, zile kwa kweli mbele za Mungu aina zote za kamari na michezo ya mpira si furaha za kimungu, ni furaha zinazotokana na shetani na ni furaha za kishetani katika maisha ya watu wanaoshiriki hivyo, na ni dhambi wanapozishiriki hata kama hawajui, na ambao wanajua basi wamesikia huo ushuhuda waachane nazo.
Una kitu gani cha kumwambia mtu yule ambaye amesikiliza ushuhuda wako tu tangu alipoanza kusikiliza tu akaupinga mpaka mwisho ameupinga na hajaamini, hajakubali kabisa kile ambacho umekishuhudia? Unampa ujumbe gani?
Kwa kweli ujumbe wa kumpa ni kwamba hata kama haamini kwa kutokuamini kwake, ni heri aamini, kwa sababu hiyo heri ndio neema za Mungu, na kuyashiriki haya kwa jinsi ambavyo Mungu ameniwezesha kuyashuhudia ya kwamba ni ya kweli na ya sadiki katika Kristo, na zaidi na zaidi aombe Mungu amjalie kuyafahamu haya mambo kwa kina zaidi. Naamini Mungu atamfunulia, atapata ufahamu kwa kina zaidi. Maana hata katika namna ya kuomba Mungu alikuwa ananielekeza kule mbinguni, ni vizuri unaanza na kujitakasa, alafu unaomba mahudui wasiwepo, wapingamizi au wakuleta mafunuo ya uongo watoweke, alafu baada ya hapo sasa umsihi Mungu kabisa adhihirike kwa kila anachohitaji, labda huyo mtu kwamba kijifunue katika Bwana. Mungu atamfunulia, ataamini haya ni ya kweli na atafunuliwa zaidi ya haya kwa kweli. Maana mimi huko mbinguni niliona hivyo vitu ni kwa sehemu tu. Kwa hiyo aamini kabisa, na kwa yule ambaye hajamwamini Yesu kabisa, kwa kutokuamini kwake ni hasara ya maisha yake kabisa bila kujua. Maana Mungu pekee ni Yesu, na hayo niliyoyaona ni kweli. Mbingu zipo na kuzimu ya moto ipo, na ulimwengu wa moto upo kabisa unaosubiri watu kwenda huko. Kwa hiyo ni afadhali amwamini Yesu kuepuka hasara ya maisha yake mwenyewe, ili amtumikie Bwana Yesu hapa duniani, si kwa kifa tu. Katika Bwana amemaliza safari vizuri kwa imani, basi aje kwenda mbinguni na mbingu zimtukuze Bwana.
Na yule ambaye amefuatilia ushuhuda huu tangu ameanza kufuatilia mpaka sasa, ameamini kabisa katika kile ambacho umekieleza, amesadiki, una kitu gani cha kumwambia tunapofika tamati ya ushuhuda?
Tunapofika tamati hivi, cha kumwambia ni kwamba kwa kweli kwa yule aliyeuamini huo ushuhuda, ni vizuri sasa yeye aongeze maarifa katika kumwishia Bwana, amtumikie Mungu kwa juhudi zote, ajitahidi kila atakachokifanya akifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ajitahidi kutenda mema kwa wingi bila kutaraji kutendewa na yeye mema yawayo yote, hata kama Mungu mwenyewe atatumia hawa na watendea mema kumtendea mema pia, lakini asiwe kama yeye aliyataka hayo. Yaani kila kitu afanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu, asaidie watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, awe muhisani wa kijani katika Bwana kwa kuwahurumia watu na kuwafadhili katika Bwana na kuyaishi maisha hayo kama sehemu ya kawaida ya maisha yake. Na pia nashauri huyo aliyeuamini ushuhuda huu afute hali ya ubinafsi, maana niliona Mungu anatanguliza namna ya mtu atangulize maisha ya mwingine kuyathamini kwanza sana, ndipo na yeye aonyeshe namna ya haki yake anayohitaji na yeye hata kupata chochote. Kwa hiyo atangulize Mungu kwanza kwa ajili ya kuwajali watu wengine, pia na yeye pia na ya kwake yafuate, lakini hayo atakayofanya ayafanye kwa ajili ya Bwana, ayafanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asitamani kitu chochote, asifanye kwa hila yoyote, wala asifanye kwa kutaka labda asifiwe au kujitukuza au kujipanda mioyoni mwa watu, ila kila jambo alifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu katika utumishi wake wote na katika namna zote ya kufanya mema na yafanya, atakuwa anafanya kwa ajili ya Bwana, atabarikiwa mbinguni. Kwa sababu niliona hata kule mbinguni wale walikuwa wanafanya mema huko duniani, kule mbinguni wanaimba ya kwamba jina la Bwana libarikiwa, kimaanisha anayepewa ni Bwana, sio mtu. Japokuwa unampa mtu, lakini Mungu anaona amepewa yeye. Kwa hiyo hata mtu ambaye hajaokoka, we kwa mtu ambaye umeshaokoka, mtendee mema, yuko kwenye uhitaji, mfadhili, muwezeshe kwa kadri ya uwezo wako, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na utapata baraka kabisa, usio na ubaguzi kabisa. Ni namna hiyo. Lakini pia watu wapendane na kushirikiana katika mambo ya kiuchumi na mambo mengine ya kazi za Mungu, kusapoti hata wanakwaya, watu wa kazi mbalimbali, wainjilisti, kupeleka injili, kufadhili mikutano ya Mungu kwa ajili ya maneno ya Mungu au kazi za Mungu. Kwa hiyo watu wawe wakubali kuwa wahisani, wakijua wanawekeza mbinguni hawapati hasara yoyote. Yani hata nyumba yake itakuja kuwa inampa raha fulani ndani ya nyumba mule, kuna raha za aina mbalimbali kulingana na namna yake alivyotumika. Hata uwanja wake utapambwa kwa ufahari zaidi na kupewa mazingira, muonekano ulio wa ubora sana kulingana na namna alivyotumika kwa moyo sana kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo kule wana faida pia, atakuja kuvikwa mwili wa fahari sana kwa sababu yeye alijitahidi kutumika kwa Mungu akijua anayafanya yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu na yanampasa hivyo kwa ajili ya Bwana basi. Na kule anawekeza kabisa, hana hasara kabisa kule mbinguni akitoa mali. Kwa hiyo wajitahidi katika hayo na wazidi kumtumaini Mungu, wala wasisite hata kidogo. Ni kweli mbingu zipo na baada ya kufa kuna maisha mengine mapya na mazuri, na uzuri wa mbinguni hapo sikuelezea, ni umalize, ni kwa sehemu tu, na Mungu awajalie hayo wayaishi maneno ya Mungu hayo kwa kweli.
Amina, amina.
Amina.
Basi nikushukuru sana.
Amina.
Mtazamaji pamoja na msikilizaji, tutaishia hapo kwa siku ya leo. Panapo majaliwa, wakati mwingine tutakuwa na huyu mtumishi wa Mungu atajibu maswali. Maswali bado yako mengi kwake, lakini tutaishia hapo tu kwa msimu huu wa kwanza, na hata yeye pia ameeleza kwamba ushuhuda wake ni mrefu na yako mengine mengi ambayo hajayaeleza katika sehemu hii. Kwa hiyo tukipata nafasi wakati mwingine tutakutana naye kwa ajili ya mwendelezo, lakini katika siku ya leo tutaishia hapo. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia, lakini pia wewe ambaye utakuwa muungwana kwa ajili ya kusambaza ushuhuda huu, hakika utabarikiwa sana. Sambaza kadri uwezavyo na Mungu atakubariki. Mtumishi wa Mungu, tumalize kwa kukutambua tena kwa majina yako, jinsi ya kukupata, unapatikana wapi kwa sasa, na pia mawasiliano yako kwa yule ambaye angependa kuwasiliana na wewe.
Amina.
Karibu sana.
Amina. Kwa majina ninaitwa Meshak Mafyeko na kwa sasa napatikana kule mkoani Mara katika kijiji kinachoitwa Nyanchabakenye, na mtu akitaka kunipata naweza akanifuatilia hapo, lakini pia kwa njia ya mawasiliano namba ambazo unaweza ukapiga simu ukanipata ni 07 47 70 77 60. Tarudia tena mawasiliano yangu ya simu ni 07 47 70 77 60. Kwa hiyo Mungu akubariki. Ukipiga hiyo simu utanipata hewani, utauliza maswali Kwa kadri ya neema za Mungu, Mungu atanipa kukujibu. Hana kwa ajili ya mambo mengine ya habari za ndoto, ukitaka kuuliza kwa yale ambayo Mungu alishanijalia kuyafahamu, basi nitakupa kufahamu kwa kadri ya neema za Mungu.
Amina, amina. Na kwa mawasiliano ya Promover TV ni namba zile zile ambazo tumekuwa tukizitaja mara zote, kujumlisha 255784074462 au kujumlisha 255766294335. Hizo ndo namba zetu, tupigie kama una maswali, una maoni, mapendekezo, kusapoti kipindi cha ushuhuda, ama na wewe pia una ushuhuda unahitaji kuweza kupata nafasi ya kushuhudia, wasiliana nasi, nasi tutaweza kukupatia nafasi, ama kwa chochote kile ambacho unadhani ukiwasiliana nasi basi tutaweza kutatua. Usisite kututafuta. Namba hizo pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Hakikisha una save hizo namba ili uendelee kupata pia updates mbalimbali. Ukisave hizo namba za simu pia kwenye WhatsApp kule utakuwa ukiendelea kupata link pamoja na taarifa kem kem, hata kama hatutawasiliana lakini utaendelea kuzipata kwa njia ya status na vitu vingine vingi kwenye magrupu huko, na utabarikiwa sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, nikushukuru sana kwa muda wako. Asante sana kwa kufuatilia. Tukutane wakati mwingine katika mwendelezo wa ushuhuda huu ama ushuhuda mwingine kupitia hapa hapa Promover TV. Usisahau pia kusubscribe channel yetu kuu ya YouTube inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER TV, Promover TV YouTube. Ukipata hiyo una subscribe, pia una like video zetu na unaacha maoni yako pale, utabarikiwa sana sana. Asante mtumishi wa Mungu, tumalize hapa kwa maombi. Muombe yule ambaye amefuatilia na kubarikiwa hapa, na tutakuwa tunafika tamati kabisa. Na hata yule ambaye anahitaji kumpokea Kristo sasa hivi, amesikia ushuhuda wako na anatamani kumpokea Yesu, nafasi ni hii hapa.
Amina. Basi asante Bwana Yesu kwa sababu ya ushuhuda huu kwa huyo aliyeusikiliza, na kushukuru kwa ajili ya hata ya hao watumishi wako wa Promover TV kwa kazi njema waliojitoa bure tu kwa uhisani kwa ajili ya jina lako. Baba, bariki kazi yao na inua wahisani wa kuisapoti hii kazi, maana inapasa iwe hivi ipate kuwa taa ya ulimwengu mzima kwa njia hii upate kutukuzwa, e Bwana. Lakini pia e Bwana, kwa hao waliosikiliza maneno yako ya uzima, wape kuyaishi, wape kuyatendea kazi, wape kujua ya kwamba ni kweli, maana yametokana na wewe, ni kweli, lazima yazae matunda, maana chanzo chake cha mbegu yake ni wewe, e Bwana. Na nakushukuru kwa jinsi ulivyonitumia hivyo. Lakini pia e Bwana, nafasi hii umenipa nizungumuze kwa yule ambaye yuko tayari kumpokea Yesu kwa muda huu ambao umesikiliza huu ushuhuda. Kama umeamini kabisa ya kwamba hizi ni neema za Mungu na zipo rasmi pia kwa ajili yako, ni nafasi ya kipekee. Kwa hiyo rudishia tu maneno haya ambayo nitakuongoza sala ya toba, alafu kisha muamini Yesu namna hiyo. Kuna makanisa mengi tu ya Kipentekosti ya Ukristo, nenda hapo kwa kanisa lililo karibu na wewe, abudu hapo Bwana, na watumishi wa mahara hapo utakapokuwa watakulea katika Bwana na mambo yatakaa vizuri zaidi. Sema, e Bwana Yesu, nimeamini leo ya kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kwa kutokujua, na dhambi za kifikira nilizokwisha kuzifanya, na kila namna ya maneno mabaya ambayo nimewahi kuyatamka. E Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe. Na sasa hivi e Bwana, ninakubali ya kwamba wewe ndiwe Mungu, ndiye Bwana kwangu na mtawala, wala hakuna mwingine. Nitakutumikia tangu sasa na siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo, niwezeshe kusimama imara katika kukutumikia Bwana Yesu. Nami naamini kwa uweza wako nitasonga mbele. Katika jina la Yesu Kristo naamini. Amina. Amina. Naamini Mungu amekusamehe dhambi na amekufanya kuwa kiumbe kipya, na wewe ni mwanafunzi wa Yesu sasa. Kwa jina la Yesu imekuwa.